Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika mambo mbalimbali, hasa katika siku ya Ijumaa ambapo tunachukua dakika 5 mpaka 10 katika kukumbushana. Leo tutakumbushana kuhusu kuharibika kwa watoto wetu, kuharibika kwa vijana wetu. Watoto wengi katika dunia ya sasa hivi wameharibika, na yako maneno ambayo watu wanasema, watoto wa dijitali, watoto sijui wa kisasa, watoto sijui wa nini, kila jambo ambalo watu watakuwa wanalizua na kulifikiria katika akili zao. Lakini yote haya si sahihi. Dunia ni ile ile, kila kitu ni kile kile, bali sisi ndio tumebadilika, hasa mababa katika malezi. Lazima tukubali kubeba lawama hizi na tubadilike, kwani hakika mababu zetu waliwalea mababa zetu katika njia nzuri na mababa zetu wakatulea sisi katika njia nzuri, lakini sisi tumeshindwa kuwalea watoto wetu katika njia za sawa. Ndio maana watoto wetu wengi wamepotea. Tumeshughulishwa sana na maisha ya dunia, tukaangalia sana maisha haya ya dunia, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, alhakumut takathur hatta zurtumul makabir, tumewashughulisha sana nyinyi kutafuta maisha ya kidunia mpaka mkaja mkajikuta mnaingia katika makaburi na wala mtakuwa mnachokifanya sio sahihi. Wazee wetu wa zamani walikaa na watoto wao wakala nao pamoja. Wazee wetu wa zamani walikwenda misikitini na watoto wao pamoja, walikaa wakatizama mtoto amesoma kiasi gani, amefikia wapi. Lakini leo mababa wa leo hatuna nafasi hiyo. Mambo yote haya tumewatupia wanawake, tumewaachia wanawake, na mwisho ni kuwatukana. Mtoto anapopotea, una akili mbovu kama mamako, huna adabu kama mamako. Hili ndio shukrani yetu kwa wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika surati Ra'd baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala hatowabadilisha watu mpaka watu kwanza wabadilike katika nyoyo zao. Kwa hivyo ikiwa sisi tunataka watoto wetu na jamii yetu ibadilike, kwanza lazima tukubali sisi kubadilika, hasa mababa, kwa sababu sisi ndio wasimamizi, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Lakini leo sisi tumewageuza wanawake ndio wasimamizi wa majumba. Hakuna mwanamume anayetaka kwenda shule kujua mtoto amesoma mahali gani. Hakuna mwanamume anayetaka kwenda madrasa kujua hata mwalimu wa yule mtoto anayemsomesha. Hakuna mzazi wa kiume anayetaka kujua jambo lolote. Leo kukiwa kuna mkutano wa wazazi katika sehemu ya shule au ya madrasa, ukienda utawakuta kina mama ndio wamejaa, lakini kina baba hawataki kushughulika na jambo hili, jambo ambalo ni makosa. Ni lazima wanaume wasimame imara. Katika aya nyingi za Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuthibitishia kwamba mlezi mkubwa wa watoto ni baba, na mifano mingi sana Allah subhanahu wa ta'ala ametupa katika surati Luqman. Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza namna Luqmani alivyokuwa akilea watoto wake, anatuambia idh qala Luqmanu liibni, Luqmani kumbuka alipokuwa akimwambia mwanawe, wa huwa yaidhuhu, naye alikuwa akimwedhea akimpa mawaidha mtoto wake, akimuhusia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, la tushriku billah, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni kitu kibaya sana. Nani katika sisi ambaye amewahi kukaa Na mtoto wake akamuhusia kujikinga na ushirikina, kujilinda na ushirikina, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini twende katika surati Yusuf, tumtizame Nabillahi Yusuf pale alipokuwa amelala akaota jua na mwezi na nyota zinamsujudia, alikimbilia kwa babake. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndio alikuwa ni mlezi mkubwa. Akenda akamwambia babake kwamba mimi nimeota kadha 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 kadha. Baba akamjibu mwanaye, ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatik fayakiduna laka kaidan, ewe mwanangu usiwaeleze ndugu zako hii ndoto, watakufanyia vitimbi. Hii inatuonyesha wazi kwamba namna gani wazazi walivyokuwa wakiishi na watoto wao. Lakini hebu tuende kwa Nabillahi Ibrahim, tuangalie Allah subhanahu wa ta'ala anaelezaje. Allah anasema wawassa biha Ibrahimu bani, Nabillahi Ibrahimu alikuwa akiwahusia watoto wake wa Yakubu na Yakubu, ya bunayya, enyi wanangu, inna Allah astafa lakum dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa utukufu, amewatukuzieni, amewapa dini, basi hakikisheni ya kwamba Allah kwa sababu amewaleteni, amewapa dini, hamufi isipokuwa nyinyi mmekufa hali ya kuwa ni Waislamu. Sisi tunawahusia watoto wetu mambo hayo eh? Hakuna katika Qur'ani mahali utakapoona mzazi anamuhusia mwanawe, mzazi anamweleza mwanawe, mzazi anamkanya mwanawe, isipokuwa utaona baba kwa mtoto wake, baba kwa mtoto wake. Lakini sisi leo mababa wa sasa hivi tumekuwa ni mababa tu katika majumba, na tunaona kwamba baadhi yao hao wenye kufanya wanaona kutoa pesa ndio kila kitu, lakini mtu kusimama akalea watoto wake, akala nao, akenda nao msikitini, akawasimamia katika masuala yao ya kimasomo, hili limekosekana. Ni lazima watoto watapotea, kwa sababu sisi tumeshindwa kusimama kama mababa imara. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe mababa bora wa kulea watoto wetu, na Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze watoto wetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.